Dozen Selection.
2020 bado ni Januari sahihi, au sio? Siku zinakimbia, lakini kila artist anajaribu kufanya jambo lake mapema kabisa kuanza mwaka 2020. Interviews kibao tumepiga na wasanii, kila mtu ana big, yani watu wana big futures, watu wanawaza kitu gani watafanya kwenye game ya hip hop, kwenye chochote ambacho wanakifanya. Sasa hii tupo na jamaa ambaye mwaka jana pia aliplay fair sana. Sasa mwaka huu nimesikia sikia za mtaani kwamba hataki mchezo na mtu yote kabisa. Jamaa anaitwa MotraTheFuture. Brother, mambo vipi?
Mambo ni aje? Ah, mzuka sana, tunamshukuru Mungu uzima kama hivi 2020 tumeianza hivi na vibe ya kuondoka. Yeah, man.
Kuna kama mwaka jana ulifanya vizuri sana na nafikiri ulienda South Africa kwa mara ya kwanza na nini, ukashoot pia na Joe na gnako na nini. Zile speed zilikuja kuishia wapi? Ilionekana kama wamekuacha tena.
Spidi ya kuisha ni kwamba lazima wakati unafanya kitu unajiandaa. Unajua ile story ya kwenda South ilikuwa ni issue ambayo ilitokea pap pap, tukaenda South kwenye michongo ya kwenda kula tu bata, wala ilikuwa kama ni mchongo kiivo, ila ilikuwa ni mchongo tu kwenda kula bata, kupata exposure, kuangalia sijui Meek Mill, kuangalia sijui Post Malone kina Cassper nini, ilikuwa ni kwenda kuangalia wenzetu wanavyofanya vitu vyao na sisi tujifunze namna ya kufanya vitu vyetu, ili vifike kwenye level za kama zao na kuzipita zaidi. Kwa hiyo tulienda tu kupata exposure. Bahati nzuri tulipofika kule G alikuwa ana video yake kwa sababu Joh Makini ndo alienda kuperform. Kwa hiyo Joh Makini akaenda na gnako. Kwa hiyo gnako kwa sababu kuna ngoma tulikuwa tunafanya naye inaitwa Kitonga, mimi na yeye na Nicky. Akaona bana aongee na Campos kule kule tushoot. Umeelewa? Kwa hiyo tulivyoshoot tulivyorudi huku mimi nikawa naendelea saa toka mwaka jana unaanza nilikuwa tayari nimeshaanza kujipanga kwamba mimi najipanga mwaka 2019 kwa ajili ya mwaka 2020. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najipanga. Kwa hiyo niliendelea kuwa low key kwa sababu nilikuwa najipanga bado naendelea kuweka mambo yangu sawa. Isitoshe nilikuwa niko kwenye michakato na kuingia kwenye management yangu mpya ambayo niko sasa hivi inaitwa Intersource. Ambayo ndo kipindi kile nilikuwa naendelea kutengeneza ngoma kali nini kwa ajili ya kuendelea kutengeneza imani juu yao ili waweze kunichukua ambavyo walikuja kufanya baadaye. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nimetulia kwamba baba nilikuwa nimeishiwa, nilikuwa najitengeneza. So unaona mwaka 2020 tumeanza kwa kishindo cha kuondoka.
Muda umeshine sana mzee.
Kama kawaida. Kawaida yetu.
Intersource ni ya nani? Intersource ni inamjumuisha nani na nani? MotraTheFuture peke yake ama kuna guys wengine?
Intersource sio kwamba ndio imeanza, lakini ni kwamba mimi ndo msanii wa kwanza kwa kipindi hichi. Nafikiri washakuwepo wasanii wengine nyuma, lakini wao ndo wana details zaidi, lakini mimi nafahamu kwa kipindi hichi mimi ndo msanii ambaye ndo niko sasa hivi na ndo ananipush Intersource. Ni ya bro anaitwa Kapo. Kapo ni bro ambaye anasupport muziki wa wasanii wakali kama mimi, marapa sana sana. Napenda marapa, napenda muziki fulani ambao yani ambao unapendwa na watu sema haupewi support. Yeah man.
gnako ali play part yake kukubeba, au sio? Adam Mchomvu pia aka play part yake kukubeba.
Yeah.
Na lawama zilikuwa ni nyingi kwamba wanambeba sana Motra, lakini wanaombeba ni wasanii ambao pia na wenyewe wako kwenye game. Hii Intersource ilikujaje? Ni wao walikuona au uliapply ama ni hizi hizi linki za kina gnako?
Intersource ni mabro, ni bro ambaye kama alivyo gnako, kama alivyo labda Mchomvu, alivyo kina Joe, kina nani, ni bro ambaye sema yeye afanye muziki, yeye ni bro ambaye huwa yuko vizuri, lakini aliona kwamba ana uwezo wa kusupport kichwa kama MotraTheFuture. Kama unaona Motra yani ana uwezo wa kufanya kitu kizuri, lakini anakuwa kuna namna kama anakuwa kama anastaka kustack kwa nini na nini. Kwa hiyo jamaa akaona kama aike nguvu kwangu. Umeelewa? Ni linki ambayo ilianzia mbali kidogo. Jamaa ananikubali mimi, anajuana na kina G, si kina Mchomvu anajuana nao, lakini mwisho wa siku tulikutana mimi na yeye, baadaye tukakutana kina G kwa ajili ya kumwaminisha. Akikutana kina Mchomvu pia anamwambia kwa ajili ya kumwaminisha kwamba bwana ni mtu poa, kwa sababu wale ndo wananifahamu mimi kwa undani zaidi, si umeelewa? Yeah, kwa hiyo ni link fulani ambayo ni ndefu, lakini unajua sisi tunafanya kazi kijamaa. Kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Nyerere. Yeah.
Okay, so ambacho kilikuvutia sana mpaka ukaamua usiwe na mashaka kabisa uingie pale ni kwa sababu una njaa ya game au strategy ambazo walikuambia kwamba watazifanya kwa MotraTheFuture zilikuvutia, au ulihisi kuna urahisi labda wa kifedha pale, kuna mpunga nini, kwa hiyo utulie kwanza pale upige mabovu utembee?
Mwisho wa siku mimi nilikuwa napata taarifa kwamba jamaa ananikubali. Afu anaponikubali Ni kwamba ni kwa sababu tu yuko busy, lakini yeye mwenyewe anawish kwamba angekuwa hayuko busy angeweza kunipa support. Kwa hiyo pia mwenyewe nilikuwa natumia muda wangu kuendelea kumcheki jamaa, umeelewa, kuendelea kumcheki kwamba bwana, mimi ninachokihitaji ni hicho ambacho unataka kukifanya, yani hiyo plani yako mimi ni plani yangu pia. Kwa hiyo yani kama tungeweza kuweka nguvu kwenye hichi, tukapeana tu ideas kwamba inabidi tufanye hivi na hivi na hivi, basi jamaa akawa yuko fresh. Kwa hiyo tukajikuta tumeenda katika yani maono yangu ambayo nilikuwa nakitarajia ndo kimekuwa hivyo kulingana na jamaa ambavyo na yeye alivyokuja. Yeah bro.
Okay, poa. Kuna issue moja. Swala la kufanya double release kwa Januari ilikuwa ni plani yako, na huu moto utaendelea tu au kwa sababu ya kuintroduce label mpya?
Ngoma ni ngoma kwa ngoma, afu sasa hivi naachia tu video sasa hivi kwanza, naachia video tu. Yaani audio nitakuwa zinakaa kwa muda fulani ndo zinatoka. Lakini sasa hivi ni audio, ni video tu. Video kwa kwenda mbele. Yaani hatuna muda wa kupoteza. Round hii yani si nikwambieje, yani nina video nyingi, yani mpaka ninakuwa kuna muda ninakuwa na wengi mpaka natamani niziachie mwanangu. Yeah.
Na zote zimeshutiwa chini ya nani ya management mpya.
Yeah. Yeah, Intersource Record.
Hii plan ya kuachia tu videos kwa sasa unataka utrend sana sana, yani kwenye vyuo vyetu, yani muda mwingi na nini.
Kabisa.
Na zile stories za kwamba kuna EP, labda kuna album, kuna nini, ikoje?
EP zitakuja, itakuja nafikiri muda si mrefu, lakini plan sasa hivi kwanza ni kuachia ngoma tu, audio video, audio video, lakini sasa tunaachia video kwanza kwa sababu zamani nilikuwa naachia audio sana. Kwa sasa hivi ni video, kwamba nimeona watu kama wamechoka kwamba audio na yeye sana. Sasa hivi video kwanza. Video kali safi. Basi.
Zamani Mwana Gangster alikusupport ukawa pale, ukaacha ngoma nyingi sana ile studio. Ukaja ukasepa, ukawa unapiga sana sana kwa Chizan pale, Switch Records na nini, na tunaamini ngoma zimeachwa kule. Inakuwaje? Huo unaziacha una move on kwa sababu una talent kubwa kuendelea, ama utarudi kwa kina Mona na kote ambako umeacha ngoma kuchukua track zako?
Unajua maisha yalivyo, as long as tunaishi nobody knows tomorrow. Unaweza ukashangaa kesho nikawepo kwa Mona, unaweza ukashangaa kesho nikawepo wapi. Yaani kinachotakiwa tu ni ile uelewano mzuri. Unajua mara nyingi watu wengi wanakuwaga zile yale malumbano au labda kupishana kwa watu kunatokanaga na biashara, kwamba biashara inabidi iende hivi inakuwa iende, inakuwa kuna utofauti, lakini ubinadamu unabaki kwa ubinadamu, kwamba mwisho wa siku tunaweza nikashangaa kesho niko kwa Mona, huwezi jua. Unajua yule ni bro, nimemheshimu na mheshimu, nitaendelea kumheshimu, alinisupport kwa kiasi chake, alikuja kina nani wakanisupport kwa kiasi chao. Kwa hiyo mimi naweza kushangaa kesho nikakwambia bwana, si nimerudi pale kwa Mona, nimechukua ngoma nimekuta pale kali nilifanyaga nimeichukua, kwa sababu pia ile ni mizigo ambayo ni mizuri, sawa na uwezo wa kufanya zaidi na zaidi, lakini pia naheshimu ambacho nilikifanya, naheshimu ambacho pia wao walikifanya kwangu. Kwa hiyo anytime unaweza kushangaa lolote, naweza katokea popote pale, kwa sababu mimi ni mtu wa watu na wao pia ni mimi nawakubali na wao pia najua wananikubali milele. Yeah.
Wapolo remix imetoka, huoni kwamba MotraTheFuture alikuwa ndo time yake ile kukaa mule?
Aise, nilikuwa na verse yangu sema Ami alikuwa busy sana. Ami nilikuwa namtafuta Ami simpati, lakini verse yangu nilikuwa nayo kabisa. Yani nasema ni bwana nataka nipige Wapolo remix. Sema ratiba za hapa na pale, Ami sasa hivi yuko busy sana, nikawa naona mambo yanapishana pishana, lakini mwisho wa siku Wapolo remix imetoka. Nafikiri inaweza ikatoka remix nyingine au kuna ngoma nyingine inaweza ikaja. Kuanzia sasa hivi utakuwa unanisikia kwenye kila kitu rafiki yangu. Kwenye kila
Yaani kwenye remixes za watu wengine na nini.
kitu chochote.
Hiyo remix nyingine ni ya Wapolo pia inaweza kuja nyingine tena.
Inaweza ikaja kwa sababu kulikuwa kuna approaching ya wasanii wengi ambao nasikia waliambiwa, wengine walikuwa walichelewa kuingiza verse zao, wengine watakuwa waliingiza baada ya kusikia hiyo. Kwa hiyo inaweza kushangaa imeendelea, season imeendelea.
Nani ameua mle ndani? Hapo ndo nataka wewe ni rapper bana, unasikiliza sana Wapolo remix yote, nani kaua?
Pale mimi naona watu kila mtu ameplay part yake, lakini sana sana pale sana sana naona kama Jemo alikamia sana, ni kama aliona kama ni hawa nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni brother, unajua zile. Lakini AY pia kaua, AY pia katisha pale. Kuna mistari fulani kapiga pale ambapo mwenyewe nilisikia nikaona jamani kama vile ndo anaanza game, yani ana hasira fulani hivi. Mtu kama nani, wale madada, yule dada amepiga pale Rosaree yumo pale ndani ametisha sana. Nani kuna mtu mwingine pale nani pale katisha sana. Ni kuna michano fulani ambayo ni mipya mipya nimeisikia pale wametisha. Mimi naona kila mtu ameplay part yake tu. Ni swala la tuone hiyo inaokuja nani mwingine atawakalisha. Mimi najua lazima mimi nitawaua sana sababu ni mambo yangu yale.
Hivi kuna collab ambayo inamuuma sana Motra kuikosa na bado ni ndoto kuipata?
Kolabo ziko nyingi, lakini mimi sidhani kama mimi mara nyingi nilikuwa nafikiaga mahali naona kama wasanii wa bongo wengi wanakuwa wanavimba sana, machizi wengi wanavimba. Yaani unakutana na mchizi unakuwa na labda unamapproach kwenye kufanya naye labda collab, anakuletea mavimbo, uvimbo. Ndio maana mimi nilikuwa mara nyingi nafanya ngoma zangu mwenyewe. Mimi naweza kuimba, naweza kuchana. Na kwa sababu sasa hivi niko kwenye management, naweza pia nikafanya kama ngoma unaona mtaachana tu, nimeachia ngoma yangu, niko zangu mwenyewe, nimepiga chorus yangu mwenyewe, nimechana mwenyewe, ngoma linatembea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kutokufanya na collab na watu itakuwa ni kwamba ni labda itanifanya mimi nisisogee, ila ni ile tu respect kwamba naweza nikafanya na mtu fulani ikanichukulia watu wake fulani, au ikawa ni combination nzuri, ikatengeneza kitu fulani kizuri. Ila mara nyingi nakuaga naogopaga sana kulazimishia collab sana na watu, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaanza kukutoa kwenye ile mood ya kufanya kile kitu kabisa. Sio, umeelewa? Mara nyingi
Fakti ya wao kuvimba ni nini? Wanahisi kwamba wana mileage kubwa zaidi ya wewe, au wanahisi kwamba mkishirikiana labda inaweza kuleta mchongo tofauti labda kibiashara na nini? Ushajiuliza kwa nini wanavimbaga jamaa?
ya kipindi cha nyuma nafikiri walikuwa wanaona labda wanaona, unajua ile kuna namna watu tunakuwa tunaangalianaga kwenye macho ya fulani ya nje, ile mtu anakuangalia anaona afu huyu jamaa hana lolote, unajua zile, anajua tu kufanya, anajua mziki mzuri, anaweza kutengeneza mziki mzuri, lakini hana lolote, hana pushing yoyote, unajua zile. Kuna watu wanakuwa na kuchukulia fulani poa nini, lakini sasa hivi nimeanza kuona kuna watu kadhaa wanaanza kunicheki ambao mimi nilikuwa nawachekigi kwenye mambo ya makolabo, unaona wananiringia, lakini sasa hivi naona wanaanza kunicheki. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu mimi sio mtu wa kuweka vitu rohoni, mimi najuaga zile ni nyakati na zinapita na vitu vya kupita, maisha inabidi yaendelee, watu inabidi wapige kazi, inabidi tusapotiane sisi kama Watanzania, muziki wetu ufike mbali. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tutaingia tu studio tutafanya. Yaani najua hata wale ambao walizingua watarudi tu, watakuja tutapiga, so issue. Yeah. Na itakuwa tu ni kuonyesha userious na kuonyesha effort yangu yani iko wapi.
Kuna manzi moja unamposti sana, modo fulani hivi unamposti sana kwenye mitandao na nini. Mimi nimekufuatilia nchali yangu, au sio bana? Nasema labda inawezekana Motra kaekwa hapa nini na 2020 labda ndo hivyo yani, huwezi jua. Watu wa hip hop tupo real. Naweza shangaa bana tumeitwa bwana wewe atue dozen am tukae hapa tumalize hili jambo.
Shughuli inakuja, inabidi mtulie kidogo kwanza. Tuende tuongelee muziki kwanza. Shughuli inakuja, kama ikifikia hapo bana liatueni mwanangu, lazima nikwambie bana, oya, usichukue kamera, usichukue chochote, chukua kadi yako, chukua kipat na nini, njoo kuleni mbweche hapa.
Cheese and Brain ni bro ambaye watu wengi wanampa credit sana kwenye utengenezaji wa beats na nini. Umeishi na Chizan, umekaa na Ami, umekaa na Lufa, almost producers wote wana run this game umekaa nao, si ndio?
Yeah, kina yani wote si kina nani, kina Mr. T Touch, si kina Yogo, si kina Estukizi, kuna watu kuna waita kina Bobo, kuna kina Pomeka, yani watu wote wale wakali ambao ni wakali kwenye game, mimi nakuaga nao mara nyingi kwa sababu mimi mtu ambaye alinitengenezea hiyo njia ni gnako. Yaani gnako ni mtu fulani ambaye yeye kila mtu ni rafiki yake. Yaani awe producer, awe sijui presenter, awe nani, kila mtu ni rafiki yake. Kwa hiyo kama ukiwa kwenye roho yake, kama ukiwa kwenye reli yake, utajikuta wale watoto wamekuwa marafiki zako kulingana na connection nzuri ambayo huwa anaitengeneza. Kwa mara nyingi unakuta gnako, tutaenda studio hii, tutaenda studio hii. Mtu wenzetu studio kwa nani, kwa fulani, tuenzetu kwa fulani. Unakuta wale watu wote, unafika pia kutaba producer fulani anakukubali, ana beat yako pale, unakuta umepiga ngoma. Siku nani, mwisho wa siku wale wanakuwa ni watu wako. Yaani yeye hata asipokuwepo wanakuwa ni watu wako. Kwa hiyo mimi wale watu kama kina Chizani Brain ni watu ambao yani ni mabro ambao hata jana nilikuwa na Chizani. Hata tunaweza tusikutane hata kwenye mambo ya muziki, lakini tukakutana tukapiga stories zingine kabisa za mambo ya familia, kwa sababu wamekuwa ni familia. Yeah.
Kukosekana kwa muunganiko wa OMG kama zamani na ni washikaji wako kuna kupa gap ya Motra kusepa zaidi.
Mimi sidhani kama OMG labda walikuwa wananizuia au walikuwa wanamzuia mtu yoyote kufanikiwa. Kila mtu anafanya game yake kwa uzuri wake kulingana na talent aliyopewa. Ila mimi naaminigi zaidi kwenye washikaji ambao kama wale walikuwa sio washikaji tena, walikuwa ni ndugu ambao walitengeneza muungano fulani ukawa ni una nguvu. Sidhani kwanza mimi mara nyingi huwa nawaona wakiwa pamoja. Sidhani kama kuna utengano wowote. Maneno nayakuwa nasikia kwenye media, kwa watu tofauti tofauti, lakini kwa wao sijai kusikia. Ila kwa ushauri wangu kama mimi naamini kwamba ile nguvu yao ya kuwa pamoja ni nzuri zaidi kuliko akiwa mmoja mmoja na kila mmoja akiwa na kitu rohoni mwake ananungunika na ni kwa sababu wale tayari ni ndugu na walikuwa pia wana nguvu kubwa. Ujue OMG, ukiongelea OMG ilikuwa tayari ni kundi fulani linakuja kwa kasi, yani kwa nguvu fulani. Kwa hiyo ni Mimi nafikiri wakiendelea kuwa vizuri na wakaendelea kushikana ni kitu kizuri zaidi. Japokuwa mimi sijai kuona wakiwa na shida. Mimi mara nyingi nakuaga nao, nakuaga na Salmini, mimi Salmini nakuaga naye, sijui nani Young Lunya, sijui Conboi nakuaga nao. Bado machizi wako pamoja. Ukimkutana na Young Lunya anasikiza ngoma za OMG, ukikutana na OMG sijui nani anasikiza ngoma za mwenzake za huyu, kila mmoja anasikiza ngoma za mwenzake. Kwa hiyo nafikiri bado watu wako pamoja na love yao iko pale pale.
Siku hizi soko la album linaonekana kama kurudi tena kama zamani. Yani story mingi za wasanii wakubwa especially legends wanapiga story hizo bana, wewe album inatoka, EP inatoka na nini. Kuna story kuhusiana na EP. Kila mtu sasa anatamani kutoa EP na nini na nini na nini. Kwako una base wapi?
Mimi mwenyewe nafikiri niko na bado tuna majadiliano kwa sababu nina ngoma pia nyingi sana.
EP, album?
Kwa hiyo tunaangalia kwenye miezi kadhaa hapa baada ya kuachiachia ngoma kwa mfululizo, nitaangalia kwanza labda nitoe EP au album. Kwa hiyo bado tuko kwenye majadiliano. Nafikiri tukishafikia mwafaka mzee na management yangu tutajua tunafanya nini ambacho kitafuata, labda ni EP au ni album. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, yani watakula chochote kitakachokuja mezani, wasiwazi.
La mwisho kabisa, kinachokupa confidence ya kusimama hata kwenye media kama DS hapa ni tunapiga story kuhusiana na management yako. Nimeona unaizungumzia muda mwingi kwamba management, kinachokupa confidence kwamba nipo right place ni nini?
Ya, ni kwa sababu unajua hata sasa hivi yenyewe nimetoka kukutana na bosi wangu hapo na meneja yangu kabla sijaja hapa. Yani ni watu fulani ambao wananipa nguvu. Yani ni mtu ambaye hata nikiongea naye kwenye simu anakuwa ananiambia kwa nini, yani anakuwa unajua kuna namna fulani ambayo wasanii wanapokuwa wanachipukia kwenye game ya Bongo Flava, kuna watu fulani unakutana nao wanakunyong'onyesha, wanakufanya unakuwa mtu fulani, unajua zile. Kama mimi nishapitiaga hizo sana. Kwa hiyo ule bro alivyokutana na mimi kwenye ile situation yangu alokutana nao ile unavyokuwa ile humble sana, anakuwa apende, anaona yani hiyo ndio inafaa. Kwa nini? Yani jamaa anakuwa anaona kama machizo kama walikuwa wanakunyanyasa sana nini kwenye hii game. Unajua zile kwa jamaa kama anakuwa ananipa nguvu nini, don't be like that, be you. Yani kuwa wewe ambao ulikuwa una plan toka mwanzo, ulikuwa unaishi kwamba nikifika sehemu fulani nitakuwa hivi. Kwa hiyo jamaa amenirudishia nguvu yangu sana, amenifanya yani sasa hivi nakuwa natembea kifua mbele, naona kwamba bana, MotraTheFuture the best rapper, unajua. Yeah.
Kampira fulani hivi hajakuchukulia bado muda.
Mambo ya mipira ni mambo madogo sana, yani siwezi kwenda nikuta nimekuja zangu labda 1 2 hapa nikuta nimechafuka nini. Tuko vizuri watoto wa Mungu. Yeah man.
Bana, big shout out sana Motra, karibu tena DS, na nafikiri kwa any release na nini hapa home bana, au sio?
Hapa ni nyumbani, tutakutana si mara ngapi hapa, hapa ni nyumbani yani.
Yeah.
Yani nimekuja zangu na mwanangu pale, nimekimbilia huko ndani kama naingia zangu ghetto tu, kumbe naingia zangu ofisini. Yeah mwanangu.
Guys wale pale unawaambia nini?
E bana, isia daddy ya father ya papa ya dingili babako hapa MotraTheFuture. Nimewaletea mtaachana tu, na huu ni msimu wa ngoma tu, ngoma video tu. Yani mimi nawaahidi, mimi sasa hivi naachia video tu. Sasa hivi sijui mambo sijui ya audio sijui imechelewa sijui ni hatuchelewi. Watoto wa Mungu sasa hivi hatuchelewi. Zamani tulikuwa tunachelewa kula lakini hatulali njaa. Ila sasa hivi hatuchelewi kabisa kula. Tunakula muda mwafaka. Kila muda mwafaka unapofika mtakutana na MotraTheFuture kwenye masikio yenu, kwenye TV zenu. Kinachotakiwa tumuendelee ku request ngoma zangu. Najua ngoma zangu mimi ni kali. Mimi mwenyewe najua ni kali. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa na enjoy kabla nyinyi hamja enjoy. Kwa hiyo najua mwenyewe mna enjoy, mna enjoy MotraTheFuture. Mtasubscribe kwenye YouTube channel yangu pale, mtakutana mtaachana tu. Kuna mangoma kibao pale na ngoma kibao zinakuja, kuna ma freestyle, kuna manini yanakuja, achana na yale yaliyopita, kuna ambayo yanakuja. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana tu. Bless.
Mtaachana tu, hiyo ndo la mwisho. Ulikaa ukawaza ni wewe ni shabiki sana wa kuangalia watu wamebroke.
Hapana, mimi yenyewe si kijana ambaye nishakutana nayo. Mimi by the way, mimi alonipa hiyo idea ni manzi yangu, mimi ndo alinigea hiyo idea bana. Kwa nini sitengeze ngoma mtaachana tu? Kwa hiyo siku wakati naenda studio niko na gnako, tuenda kwa Yogo pale. Nikawa nimepata hiyo idea, lakini nikawa sijui niimbie kwenye beat ya aina gani. Yani bado nikawa sipati ile idea. Ndio Jia akatoa idea ya ile beat ipigwe. Tukatengeneza idea ile chorus, yeye ndo alikuwa anapiga piga freestyle fulani, mimi ndo nikapata idea ya chorus, mimi nikamaliza verse. Ngoma ikaisha.
Na manzi ilikuwaje situation mpaka yani mtaachana tu, au nyie ndio mlikuwa mnapitia maseke mkaona basi iwe ngoma?
Hamna. Mimi manzi yangu ni funny sana, ni mtu fulani ambaye yani mimi nikiwaga naye tunacheka sana, kwa ananipa idea, oya fanya ngoma inaitwa mtaachana tu. Yaani wao wataachana tu, lakini si hatuachani, si ndio? Nikamwambia basi ngoja. Kwa hiyo tukaenda kutisha.
Big up sana mzee, karibu tena.
Ya, nashukuru sana. Oi.